Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amesema kuwa ataendelea kupambana na makundi ya watu ili kukomesha unyakuzi wa ardhi hapa jijini Nairobi na pia ufisadi. Sonko anasema kuwa mtafaruku baina yake na aliyekuwa kiongozi wa wengi Abdi Guyo uliibuliwa na vita dhidi ya ufisadi.
Mimi nakubali ndio nimefanya Elachi arudi. Kwa sababu Elachi hakuwa na makosa. Sababu yeye anataka tu, na vile sasa ametoka kwa board, utaona ile corruption inalipuka. Yeye tu ni uwizi, kubulldoze, kutisha watu, kutisha viongozi. Kitu kidogo, governor tutakuimpeach vile tumeimpeach Elachi. So nikasema basi acha Elachi arudi, tuone utakuwa na nini ya kuongea kutisha tisha watu. So Elachi unaona vile sasa amerudi. Yeye anataka kuimpeach Elachi na animpeach hata mimi. Juu ya kudifa. Na nini ilifanyika after kudifa? After kudifa ameenda kuchukua lawyer wa county. Mohamed Abdi wa EACC anachukua lawyer wa EACC, wale wako pale EACC. Wanaenda kotini. Wanaambia mahakama, tumekubali huyu mwizi ajenge kwa shamba ya county ya kujenga shule ya ECD na playground. Na kwanza ikapeanwa. Lakini bado anataka kuwakashifu. Na mimi vita yangu nitaipigana hata nikitishwa namna gani. Naona leo anasema hata anapeleka jela. Kwani kuna mtu akona jela kama mama yake? Huko ni watu wanaishi, si wanyama. Na mimi nilitoka jela kwa njia sawa. Baada ya kufanya appeal, kifungo yangu ikasimamishwa na mahakama. Mimi sitatetemeka. Nitasimama na ukweli na haki ya wananchi wa Nairobi na Wakenya mpaka mwisho wa dunia. Na huwa sikatai kwenda, naenda. Kwanza siku ya kwanza uliangalia, sababu mimi mwenyewe kama gavana na support vita dhidi ya ufisadi. Na support wa Kenya kupigana na ufisadi. Ndio maana kitu yote ufisadi na ilipua kwa mitandao. Unaelewa? Na support rais vita dhidi ya wa Kenya. Kwa nini sina shida na DCI wala DPP wala mahakama za Kenya? Siku ya kwanza nilijidrive. Na ile mambo inafanyika pale na rafiki zangu, hiyo si mambo sawa. Lakini kwanza acha niseme hivi. Naweza pia nataka kutaja majina kama wale magavana wengine ambao wameshtakiwa mbele yangu. Kuna kesi za ufisadi live. Unapata mtu ameiba bilioni 1, milioni 500 imeenda kwa bibi yake. Milioni 200 imeenda kwa mtoto wake. Na hii ni pesa ya barabara ya umma. Na imeprove beyond reasonable doubt. Letea Sonko kesi kama hizo. Mimi nitajiuzulu sababu nimechaguliwa kupigania na Wakenya, nipiganie vita dhidi ya ufisadi na nisaidie Wakenya tupate maendeleo, barabara, masoko, vile nimesema, maji. Lakini si ati 1997 ulitoroka jela. Wamekuwa wapi kutoka 1997? Mimi ni mjinga. Hakuna serikali wewe utatoroka jela from 1997 umefungwa utembee miaka 23 bila kufanyika kitu. Ati kesi ya uliwekewa pesa kutoka 2016 na kuna sheria hii kesi ya Tom Ojienda versus EACC na DPP. Huwezi enda account za mtu bila wewe mwenyewe kumwambia. Na enda kwa account zangu kama kuna nimeiba. Niambie 1 billion ya umma nimeiba. Si kunisumbua na vitu hakuna. Magavana wangapi wako na allegations za corruption?